Tunaarifiwa kuna watazamaji na pia vile vile wenzetu kutoka kaunti ya Nakuru wana maoni tofauti kuhusiana na mwaka mmoja huu wa utawala wa Kenya Kwanza, serikali inaongozwa na William Ruto. Ivan Sasiba yuko katika kaunti ya Nakuru, sehemu moja ambapo uchaguzi ulikwenda vile ulivyokwenda. Hebu tusikize kauli za wapiga kura ambao ni wafanyi biashara. Ivan Sasiba.
Naam, Nimrod, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, tutakuwa tukiwahusisha wafanyabiashara katika soko hili la Top Market, pengine tuambie hisia zao zipi kuhusiana na swala nzima kutenda kazi kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa mwaka mmoja ukikamilika. Moja kwa moja acha nizungumze nao niwahusishe, pengine watuambie sauti zao ni zipi, maendeleo vipi, au niseme tu kuhusiana na swala nzima. Wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya, mwaka umekamilika, Rais William Ruto akiwa afisini, pengine kwako unafikiria utendaji kazi wake kuanzia kwa masuala ya ukulima, masomo, usalama, mambo tofauti tofauti yanayokuathiri wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya, ungempa pia asilimia, pengine asilimia ngapi ya utendaji kazi, na vile vile pia ni wapi kwenye unafikiria pengine amefanya vema na ni wapi hajafanya pengine kulingana na matarajio yako?
Mimi kama mfanyabiashara wa Nakuru Top Market, naitwa Mama Mwangi. Nimeishi hapa kufanya biashara. Anyway, tuko na changamoto lakini tunamrudishia shukurani kwa maana iko pahali tumefaidika upande wa ukulima, tunaona kuna mabadiliko. Mahindi pia tumefurahia, tumeanza kupata unga, viazi inapatikana, chakula inapatikana. Lakini bado tuna changamoto hii petroli vile inaongezewa, mambo bado inazidi kuwa ngumu. Mwananchi wa kawaida anaumia sana. Kwa hivyo tungemwomba atulilie hata sisi kama wana Kenya wenzake wenye tulimvotia, aturudishie magharama ya maisha chini ili tuweze kumsupport hata kama 2027. Atusaidie na security wise pia iko very poor. Ajaribu kufikiria mambo hiyo security. Juu kila sahii kwanza hata hapa Nakuru tunagongo ngeta vibaya sana. Ukitoka tu nakutana na vijana wanatoa visu, wanakunyang'anya kila kitu. Upande ya security tafadhali tusaidie. Na tunakushukuru kwa maana kazi umefanya mzuri, na tunakuombea Mungu uendelee na maisha hiyo na utulilie sisi wananchi wa kawaida. Tulikuvotia kusema mama mboga tutafaidika, lakini sasa maisha imekuwa ngumu. Unajikuta at the end of the day unashindwa kusaidia watu wako kwa nyumba. Kwa hivyo tungekuomba uturudishie maisha chini. Kama ni mpande wa ukulima, agriculture imerudi nomo. Hiyo hatukatai, umetupea fertilizer, chakula tunalima. Sasa kwa hivyo tungefurahi tukiona maisha pia tumekuwa vile ilikuwa. Otherwise tukilinganisha na serikali ya pale mwanzo, yake imefaa na tumeona matunda.
Maoni nyingine pengine wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya, pengine ni ungepeana asilimia ngapi ya utendaji kazi katika serikali ya Kenya Kwanza kwa mwaka mmoja ambao wamekuwa afisini?
80%. Yeah.
Pengine tuambie ni wapi ambao unaona kwamba pengine wamefanya kazi na ni wapi kuna ambapo wanastahili kufanya zaidi.
Sasa kwa majina naitwa Joyce Wanjiru Derito, mfanyikazi wa Top Market Super Market. Kitu cha kwanza ningeshukuru Mr. President ni kwamba amekuwa ameleta hii mambo ya taxes. Hii mambo ya taxes ningemuuliza ile pesa ambao wafanyikazi wameanza kutoa ama watu wa Kenya wameanza kutoa, I make sure hiyo taxes imekuja kusaidia Wakenya na azibe kila mahali ambapo kuna watu corrupt kwa serikali, ndio hiyo pesa ikuwe ya kusaidia Wakenya baadaye. Yeah.
Asante. Nipate sauti nyingine kwa tuzungumze na pengine ndugu yangu tu, ningetaka tuzungumze na wewe, tuambie wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya, ukiangalia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, pengine kwako unafikiria kazi imefanywa, ni wapi hakujafanywa? Mwaka mmoja wamekamilisha katika afisi Rais William Samoei Ruto, pengine kwako iwapo ungekuwa kumpa asilimia kufanya kazi, kazi amefanya vipi?
Kwa majina naitwa Joseph Mwangi almaarufu kama Sajo. This one year the Kenya Kwanza government have been doing well, and by the time tunawapatia kama 2 to 3 years we'll be seeing wonders. So mimi ningeomba hawa wapinzani wape Kenya Kwanza time because they are performing. We should give them time. Yes.
Pengine ni wapi area, sehemu gani useme tu kwamba mambo ya elimu, mambo ya ukulima, ni wapi kwenye unaona kwamba haswa amefanya kazi mzuri na pengine ni wapi anafaa ongeze kamba, kukaza kamba kuhusiana na utendakazi?
Kwa upande wa ukulima nimeona ametuletea fertilizers. So he should more fertilizers so that people can grow more foods. Upande wa elimu tungeomba ile free education kama angeweza kuirudisha ama atafute njia zingine mwafaka ambao zinaweza elimisha, zinaweza saidia wanafunzi at least kupata elimu. Okay.
Asante, tupate sauti ya mwisho pengine ndugu tu, ukiwa tu ukisalia pale pale ulipo hapo hivyo, tuambie wewe ka pengine mfanyabiashara katika soko hili la Top Market. Rais amemaliza mwaka mmoja katika afisi, wewe ukiangalia utenda kazi ni vipi? Ni wapi amefanya sawa, ni wapi pengine anafaa imarishe? Ukiangalia kazi imekuwa vipi kwa mwaka mmoja huu?
Mimi kwa mwaka moja nimeona amefanya kazi vizuri, na kwa kuwa hata gold ukichimba lazima uipitishie mahali pazuri ndio iweze kuwa gold pure. So tumpe wakati, mambo yatakuwa mazuri na ameanza kukua mazuri. Yeah.
Haya basi, Mkenya uliomsikia sauti hizo za wakazi wa hapa Nakuru wakizungumza na kutoa hisia zao kuhusiana na swala nzima la utendakazi ya serikali ya Kenya Kwanza mwaka mmoja ambao umekamilika wakiwa afisi, wakituambia pengine ni kazi wamefanya nzuri, lakini wanafuatilia mkazo sehemu tofauti tofauti. Lakini kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea katika kaunti ya Meru ambapo mwenzangu Gilgor Mreithi yuko pale, naye pia tuambie hisia za watu wa eneo hilo la Meru pengine ni zipi. Kwako kazi, Gilgor. Gilgor, pengine kama unatupata uweze kutuambia uliko kuna.
Naam, shukran sana Sipa. Hapa kaunti ya Meru, basi wenyeji wa hii kaunti wako hapa ambao ukiangalia kwa ule upigaji kura wa serikali ya Kenya Kwanza, basi walikuwa nafasi ya nne katika ule waliojitokeza kwa wingi kuweza kupiga kura humu nchini, lakini kwa mwaka moja baadaye, basi hisia zao ni gani kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, serikali yake William Samoei Ruto? Je, imeweza kuwatekeleza jambo lolote, imeweza kuwatendea ama bado wanahisi kwamba huenda wakawa bado hawajafikia ile nafasi ambayo walikuwa wanatarajia? Basi niweze kuungana nao waweze kunielezea karibu hapa kwa Sema na Citizen. Je, kwako mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza unaweza isema kwamba imekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Martin, mkaaji wa mji wa Meru, na ni kwamba kwa mwaka mmoja ambao umeweza kupita, matumaini tuliyokuwa nayo tulipopiga kura ya kwamba maisha yatakuwa yameboreka, ni kwamba maisha yetu yameenda magumu zaidi. Kwa mfano tukiangalia kuna mambo yale ambayo serikali imeweza kuangazia. Kwa mfano mambo ya borea imeguza, lakini unapokuja kupata ile borea inakuwa ni kazi nyingine ngumu. Kuna watu wanasafiri safari ndefu sana ndio waweze kupata ile mbolea. Lakini tungeomba hivi, kwa sababu sisi kaunti yetu ya Meru, sisi ni wakulima. Kuna mambo yangeangaziwa mema mazuri ambayo yangeweza kusaidia mkulima kama maji. Sisi tungepata maji borea tungenunua. Lakini kuna mengine yale ambayo serikali imeweza kufinyilia zaidi, kwa mfano kama mambo ya mafuta. Bei ya mafuta imeenda juu sana. Unapoguzia bei ya mafuta umeguza bei ya kila kitu. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba serikali iweze kuangalia maisha ya mwananchi, na maisha ya mwananchi kuangalia ni kuteremsha bidhaa ambavyo vinatumika kwa kila siku, kwa mfano kama unga, ili iweze kushuka. Kwa hivyo ombi letu sisi tukiwa wakaaji wa mji huu wa Meru ni kwamba tumefinyiliwa na matumaini yetu jinsi yalivyokuwa tulipokuwa tunapiga kura ya kwamba maisha yetu yataboreka, hayajaboreka, yameendelea kuzidi kuwa magumu.
Naam, shukrani sana. Basi tuweze kusikia kauli ya mtu mwingine hapa. Basi kwako mwaka moja.
Kwa majina naitwa Muturi Marete na mimi ni mkazi wa hapa hii area ya Meru. Mimi nataka kwanza kupongeza Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Kwanza tangu tulipopiga kura mwaka uliopita ametutembelea mara mbili. Kwa hivyo ni kumaanisha ni rais ambaye anatukumbuka kama sisi wapigaji kura. Nikikuja upande wa maisha venye imekuwa ngumu, maisha kweli ni ngumu. Lakini nataka kupongeza rais kitu kimoja. Naona amepigana na corruption zaidi ya marais wengine ambao wamekuwa mbele hapo, kwa sababu tangu aseme mambo ni matatu hii Kenya, tumeona makatero ameanza kuogopa, mumi ya suga imeanza kurundi, sukari itashuka chini. Kwa hivyo rais, ukipigana na mambo ya makatero, tukiondoa makatero kila mahali, hata hii maisha najua kwamba kwa serikali ya Kenya Kwanza mambo itakuwa rahisi. Jambo la mwisho nataka kusema hivi, hata sisi wakazi wa Meru ukweli tunahitaji mambo ya maji kama upande wa China na Lima, na sisi hatuna maji. Kwa hivyo naomba tu atujenge hata ndamu kama moja, hata kajenga kama ile ya Kimwale ndamu, tutakuwa sawa.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Kwa kifupi tukaribia hapa pia wewe utupe maoni yako ni gani?
Asante.
Serikali ya Kenya Kwanza mwaka moja imekuwaje?
Wacha niseme ya kwamba kwa majina yangu naitwa Geoffrey Munene. Langu ni kusema ya kwamba maisha haijakuwa vizuri kwa ajili ya gharama ya maisha, Lakini kile kitu ningeomba, hii mambo ya gharama ya maisha imekuwa ya global, si nchi ya Kenya peke yake. Kwa maana tu ukienda Ulaya ukifanya research unakuta pia wao wanalalamika kwa ajili ya mayai kama vile tunalalamika juu ya unga. So ombi langu kama serikali ile ningeomba kwa hii venye alikuwa ametuahidi katika wakati alikuwa na wakati wa campaign akiuza sera zake, ajaribu ku meet his expectations ili pia mwananchi aweze kupata na aweze kufaidika katika maisha na ili gharama ya maisha iweze kuteremka, especially kama pande ya mafuta. Mafuta ikishuka mambo itakuwa sawa sawa. So ni ombi langu, najua serikali itatufanyia mambo mazuri.
Naam, shukran sana.
Asante.
Shukran sana. Basi kama ulivyosikia, hao ni maoni ya wale wenyeji wa hii mji wa kaunti ya Meru wakieleza kwamba yao kubwa ni gharama ya maisha na pia kwenye sekta ya kilimo. Basi hao ni maoni ya kutoka hapa kaunti ya Meru. Crispin kutoka upande wa Kisii, sijui kama unanipata, na kama unanipata basi je, wakaaji wa kule upande wa Kisii wanasema vipi?
Naam, shukran sana Gregory ukiwa kaunti ya Meru. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii ambapo vilevile nataka kutangamana na wenyeji wa kaunti hii ya Kisii watuambie tu mwaka moja tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu ya uongozi, hali imekuwa vipi na ni vipi ambavyo wanazungumzia uongozi wake Ruto. Nitaanza na huyu bwana hapa, karibu. Hebu tuambie maoni yako ni yapi mwaka moja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani?
Okay, kwa majina mimi naitwa Chacha, natoka Migori County. Mimi sijaona mabadiliko yote. Tuache kudanganyana kwa sababu sisi tuko kwa ground, wale wako kwa ofisi. Tunaona zile shida zinapata wananchi katika kwa ground. For example, rais mwenyewe akiwa Mlolongo kuna siku alitangaza kwamba mahindi iko Mombasa, wiki moja itakuwa Nairobi, unga itakuwa 150. Instead ilikuwa 150, ilikuwa 220. Sasa tukashindwa, kwani hiyo mahindi ilikuja ikapandisha bei. Maisha yabadilika, ni yale yale, sioni kitu imebadilika, instead ibadilike zinaanza kupanda. So kuna zile empty promises. Tusidanganyane ama wanatudanganya, sisi ndio tuko kwa ground, yeye ako kwa ofisi. Sisi wale tuko kwa ground tunaumia. Lakini wakienda kwa mikutano wanaanza kusema wananchi wameamua hivi, wananchi. Hata mimi mwenyewe sijaamua. Kama wengine wameamua, mimi sijaamua, sijaongea. Sababu maisha imekuwa magumu sana kwa ground. Lakini wakiwa kwa mikutano wanaanza kusema ati wananchi wanaanza kusema hii na hii, ni uongo kabisa.
Serikali imekuwa ikisema kwamba imepunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,500 hadi 2,500. Mnahisi ni kama wanasema wanawakolea wakulima.
Wacha nikwambie, hii ni vitu ya kutudanganya. Sisi huwa tunaingia kwa mitandao, tunasoma international news, tunaangalia mambo mingi sana kwa mitandao. Mbolea for example, hii mbolea saa hii ilitolewa na serikali ya Russia free, donation free. Maana ya donation ni kumaanisha nini? Si ni bure? Mbona wakuja kuhusia wananchi?
Okay. Asante sana, maoni yake huyo. Hebu tupate kutoka kwa huyu kijana. Hebu tuambie, mwaka moja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi, unahisi vipi? Hali imekuwaje?
Yes, kama mimi kijana ukweli tumeumia sana. Kwa majina mimi naitwa Charles Ombui kutoka maeneo ya Kisii. Na ukweli serikali hii ya Kenya Kwanza imetukandamiza. Ukiangalia kwa hii mwaka moja amekuwa akizunguka juu ya magari, kazi yake ni kampeni. Hajafanya kazi ukweli. Sisi tunauliza Bwana Rais, si wewe ni muungwana vile ulisema wewe ni muungwana? Ulituambia utapunguza vitu. Vijana tunaumia bwana. Unataka tuseeke haraka bwana.
Asante sana. Huyo bwana hapa, jina alafu maoni yako mwaka moja.
Kwa majina ni Justin Monari, mimi mkaaji wa Kisii County. Venye uongozi rais alichukua, hii ni mwaka mmoja, lakini hatujaona mabadiliko. Mi kitu ningeomba rais aachane na mambo ya campaign sasa, atusaidie at least kama sisi vijana, at least tupate mapato yetu kama kawaida.
Wewe kwa upande wako, labda ni nini ambacho labda serikali ya Kenya Kwanza imejaribu kutekeleza kutofautisha jinsi hali ilivyokuwa katika serikali yake Uhuru Kenyatta?
Amejaribu mambo kama barabara na ahadi zake zote atimizi. So tungeomba kama wakaaji wa Kisii at least angalie mambo yote, atuletee fedha kwa kaunti, at least tunawili kwenda mbele.
Tunao pia akina mama hapa, wacha tusikie kutoka kwao wanazungumziaje kuhusu mada yetu ya leo.
Kwa majina naitwa Christabel Awuor, mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Enyewe mimi ni oka hapa Kisii.
Mimi tatizo yangu tu na bwana president, ulituahidi mambo na shule. Watoto hata ukitembea, hata uende Migori, uende Siaya County, ukuwa hapa Kisii County sahi, watoto wamejaa kwa stage, wamejaa daraja mzima. Tangu upate uongozi, afadhali Uhuru alikuwa anatusaidia upande wa shule. Juu shule tumelia. Tumelia, watoto wanafukuzwa kila mara kila mara. Watoto hawatulii kwa shule. Sisi hata kama hawkers, hata kuweka chakula kwa meza imekuwa tabu.
Asante sana. Asante. Maoni yako, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Thomas Ogito, mkazi wa hapa Kisii. Naomba hii serikali ya Ruto afanye kazi, afanyie wananchi kazi. Maisha saa hii iko juu, asukisa angalia masuala alikuwa anasema masuala. Asante.
Serikali imekuwa ikisema kwamba imejaribu kuleta mabadiliko sio tu katika sekta ya uchukuzi, sekta ya elimu, sekta ya matibabu. Wewe unahisi ni upande gani ambapo labda serikali imejaribu kujitia bidii?
At least imejaribu mambo hii, mambo ilikuwa mambo ya ilisema mambo ya asro, lakini hii mambo ya gharama ya maisha ndio tunaona inatulemea kidogo.
Mama wa mwisho, alafu turejee kule.
Kwa majina naitwa Brenda kutoka, mimi mkaaji wa hapa Kisii. Ningependa ya kwamba kusema ya kwamba hatujaona mabadiliko kulingana na hali ya uchumi. Tukiangalia mambo na chakula, bado gharama haijarudi chini, bado ni kali bado.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakiendelea kulalamikia ama kulilia serikali kuhusu gharama ya maisha iliyo juu kwa sasa. Kwa hivyo ni hisia tu mseto tu, tunataka tu kusikia wakazi wa maeneo ya Uasin Gishu wanazungumziaje kuhusu siku ama mwaka moja tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi. Kwake mwenzangu Wanyama akiwa maeneo ya Uasin Gishu.
Naam, Crispin, katika kaunti ya Uasin Gishu, wale ambao tumeweza kuzungumza nao baada ya mwaka mmoja wa hatamu za uongozi wa Daktari William Ruto, wengi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba amefanya kazi, na ile ambaye hajaweza kufanya pia wanasema kwamba wampe muda, kwani ataweza kufanya. Ndio pengine mkoko umeweza kualika maua tu. Wako hapa, nisiandike na mate na wino upo. Ndugu yangu, mwaka mmoja baada ya kwenda kupiga kura, mwaka mmoja umekamilika. William amefanya kazi, hajafanya?
Majina yangu naitwa Benjamin Leting, mkaji ya kaunti ya Uasin Gishu. Kwanza ningeshukuru Dr. William Samoei Ruto kwa ile mkutano ambaye iliisha ya climate change ambaye iliweka Kenya katika world map. Tujulikane kwamba tuko na excellent leader ambaye is very brilliant. Kitu cha pili ningesema hii serikali ya UDA imefanya kazi. Tunaona kupitia mahindi ile phosphate ilitupea wakati ule imekuwa mzuri. Na kile kitu cha pili ambaye nataka kumalizia, sitaki kuchukua time, ni mambo ya corruption. Hii serikali ya UDA inaenda kumaliza corruption. Na mimi nataka kumwambia rais, kaa kangari kabisa hapo. Usilegeze kamba ya corruption. Asante sana.
Ndugu yangu, anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Simeon Mitei aka Mandas, mtu ya Silverline. Kazi ambayo president wetu amefanya ni kazi ya maana kabisa. In fact, hakuna president mwingine amewahi kufanya kama yeye. In fact, nikibaki na yeye ndio amefanya kazi mzuri. Uchumi imekuja mzuri, ndio hiyo watu wenye walikuwa wanaweka sufuria hawaweki tena sufuria kwa kichwa. Mahindi ndio hiyo imeiva. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mvua ambayo ilikuja. Ya pili, Hustler Fund tuliona aliimplement haraka sana. Ndio hiyo pikipiki ya stima imekuwa. Hey bwana, hii mtu amefanya kazi. Na tunashukuru hii mzee fanya kazi William Ruto. Tunajua ile kazi utafanya ni ile kazi ambaye hata mtu mwingine akikuja hawezi weza kufanya. Ya mwisho, tungetaka yale ambaye yamebaki, president fanya. Tunajua hakuna kitu nashindwa. Corruption hakuna njia nyingine, hiyo mambo matatu tumeunga mkono. Three things tunaunga mkono kabisa. Mbinguni tunajua wenye wanaenda mbinguni ni watakatifu. Wenye wanaenda mbinguni si watenda dhambi. Kwa hivyo tunataka wale watu wanaenda mbinguni ni wale watu ambao wametubu dhambi zao, wamewacha wizi, waende mbinguni. Asante.
Asante sana. Sheikh.
Mheshimiwa Rais
Kwa muda huu wa mwaka mmoja ameweka mikakati mizuri ya kufufua uchumi. Kitu chochote lazima kiwe na msingi. Kwa hivyo msingi wake ni mzuri, na tuwe na matumaini mazuri ya namna gani atakavyoyatekeleza hii mikakati aliyoiweka. Hakuna kitu chochote lazima kuwe na mikakati, na haiwezi kutekelezwa mpaka upinzani wakosoe mahala panapostahiki kukosolewa kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, na wampe nafasi Mheshimiwa Rais atekeleze ile mikakati na misingi aliyoiweka. Na tunamwambia Mheshimiwa Rais aweke pamba katika masikio, atekeleze yale aliyowahidia Wakenya na asisikilize maneno ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumfanya asitekeleze. Asukume gurudumu mbele. Wakenya wana matarajio makubwa kwake yeye.
Asante sana. Samoei, pengine mtu ndio wa pili kumalizia.
Thank you so much, Wamalwa. I'm Samuel Ezekiel, a resident of Eldoret, Uasin Gishu County. I want to appreciate what the president has done in the duration of 1 year, right from the Hustler Fund. He fulfilled what he promised during election or during campaign period, and he has rolled out the plan of how to give the money of the Hustler Fund to timely disbursement of county funds and timely disbursement of fertilizer to farmers. Right now we are anticipating pampa harvest in the agricultural areas, and again, the security sector. The president has done well in dealing with bandits and security-prone areas. So the president is on the right track and he has pressed the right button as the leader of the country. So we support the president fully, and the president is doing the right thing the right way. And the NHIF issue is being worked on, and we are seeing the president is working the right way, and he's doing it the right way.
Asante sana. Yeah. Mzee, nisipokupa nafasi pengine kwa kifupi tu.
Nashukuru sana sana kwanza kwa yale yote ambayo wenzangu wamesema, sitaki kuyarudia. Tunashukuru kwa mbolea imetufikia kama wakulima. Mimi mkaaji wa Nandi na Uasin Gishu, na mimi nalima mahindi, nalima ngano na mfugaji wa ng'ombe. Yote yenye rais ametufanyia tunaona ni manufaa kwetu sisi sana. Pili, nikimalizia, nataka tushukuru mzee Rais Ruto kwa kuunganisha nchi. Tunaona yeye ametembelea all parts of this country. Amekuwa Nyanza, mali yeye hakupata kura ya nyingi sana. Amekuwa Kisii, amekuwa Western Province, juzi alikuwa Eastern, North Eastern, Meru, kila mahali anatembelea kuunganisha watu wa Kenya.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana, muda tu ndio umetupa kisogo, lakini vile unaweza kusikia wakazi wa kaunti wa Uasin Gishu wanasema kwamba wako na imani na uongozi wa Daktari William Ruto kwamba apewe nafasi. Wanasema kwamba mtu huwezi pata mimba kwa mwezi mmoja ukajifungua mwezi unaofuata. Hivyo basi wanasema kwamba apewe muda aweze kutekeleza yale yote ambayo aliwaahidi wa Kenya na aweze kupuuza siasa na mambo ambayo huenda yakamfanya akasahau kutekeleza yale ambayo aliweza kuwaahidi wa Kenya wakati wa uchaguzi.